Bismarck ilikuwa ni meli ya kivita ya Ujerumani na ni mojawapo ya meli maarufu zaidi za kivita katika kipindi cha vita vya pili vya dunia. Hii ni meli iliyopata umaarufu mkubwa sana kutokana na mapigano yake na meli za Uingereza, hasa kwenye vita vya Battle of the Atlantic. Bismarck ilikuwa ni meli ya kivita ya daraja la kivita la battleship ya Ujerumani na ilizinduliwa mnamo mwaka 1939 kama sehemu ya mpango wa Ujerumani wa kudumisha uwezo wao mkubwa wa kijeshi wakati wa vita vya pili vya dunia. Meli hii ilikuwa ni silaha kubwa sana na ilikuwa na uwezo wa kuteka na kushambulia meli za kivita za maadui wake kwa kutumia makombora makubwa zaidi. Hivyo lengo kuu la kutengenezwa kwa meli hii lilikuwa ni kudumisha ushawishi wa Ujerumani katika bahari ya Atlantic na kupunguza usafirishaji wa bidhaa muhimu kwa Uingereza. Bismarck ilikuwa na muundo mkubwa sana na ilikuwa moja ya meli kubwa zaidi za kivita za daraja la battleship zilizowahi kujengwa duniani. Meli hii ilikuwa na uzito wa takriban tani 41,700 na pia ilikuwa na silaha za kiwango cha juu zikiwemo makombora ya milimita 380 na mitambo ya kivita iliyoundwa kwa kuzingatia kasi ya haraka na ufanisi zaidi wa mashambulizi. Bismarck ilikuwa pia na sifa nzuri ya uharaka, na ingawa ilikuwa ni meli nzito sana, lakini ilikuwa na uwezo wa kusafiri kwa kasi ya noti 30 ambayo ni sawa na nusu ya kasi ya mvua. Bismarck ilifahamika kutokana na shambulio lake dhidi ya meli ya Uingereza, na moja ya matukio maarufu zaidi ni lile tukio la Battle of the Denmark Strait, ambapo katika vita hii meli ya Bismarck ilikutana na meli ya HMS Hood ambayo ilikuwa ni meli kubwa ya kivita ya nchi ya Uingereza. Mnamo Mei 24 ya mwaka 1941, Bismarck ilikutana na meli nyingine ya HMS Hood na HMS Prince of Wales katika mapigano ya majini. Bismarck alirusha makombora ya nguvu na kuiharibu HMS Hood ambayo ilikuwa ni meli ya kivita maarufu nchini Uingereza. Na baada ya mashambulizi mfululizo, HMS Hood ililipuka kwa nguvu na kujaa maji na wengi wa wafanyakazi wake walikufa hapo hapo, ambapo inaaminika ni watu zaidi ya 1400 waliokufa siku hiyo. Na watu watatu ndio walinusurika kwenye ajali hiyo, na hii ilikuwa pigo kubwa sana kwa Uingereza na ilifanya kuwa miongoni mwa mashambulizi ya kikatili zaidi na ya kuumiza yaliyowahi kutokea katika vita vya baharini. Baada ya kutokea kwa tukio hilo, meli ya Bismarck ilifanikiwa kutoroka kutoka kwenye mapigano ya Denmark Strait na kuanza safari ya kuelekea katika bahari ya Atlantic. Hata hivyo, Uingereza ilijitahidi kumfuata kwa operesheni kubwa ya kivita ili kuharibu meli ya Bismarck ikiwa ni sehemu ya kulipiza kisasi. Uingereza ilianza kufanya operesheni za haraka zaidi za kuitafuta meli ya Bismarck kupitia ndege za kivita na mashua za kivita ili kuifuatilia na kuimaliza kabisa. Lakini meli nyingine za Uingereza kama vile HMS Suffolk na pamoja na HMS Norfolk ziliingia kwenye maji kuitafuta Bismarck kwenye maji ya bahari ya Atlantic. Lakini pia meli za kivita za HMS Ark Royal zilijumuishwa na ndege za torpedo katika operesheni hii, ambapo ilikuwa ni mbinu mojawapo ya kushambulia kutoka angani ili kufanya shambulizi moja la mwisho dhidi ya meli ya Ujerumani ya Bismarck. Baada ya mapigano ya muda mrefu na mashambulio ya ndege za torpedo juu ya anga na kutoka kwa meli za kivita za HMS Ark Royal, meli ya Bismarck iliangamia kwa kupigwa na makombora kutoka kwa meli za Uingereza.
Ndege za topedo zilishambulia meli ya Bismarck na moja ya topedo hizo ziliharibu rada mojawapo ya Bismarck ili kuizuia meli hiyo kufanya kazi kwa usahihi. Baada ya shambulio la topedo, meli za Uingereza zilianza mashambulizi ya makombora makubwa na meli nyingi za kivita za Uingereza ikiwa ni pamoja na HMS King George pamoja na HMS Rooney zilifanya shambulizi la kuimaliza kabisa meli hiyo. Hatimaye meli ya Bismarck ilizama kabisa mnamo Mei 27 ya mwaka 1941. Kulingana na taarifa rasmi, meli ya Bismarck ilizama katika maji ya bahari ya Atlantic na zaidi ya watu 2000 ikiwemo wafanyakazi wa meli walikufa katika tukio hilo. Baada ya kuzama kwa meli ya Bismarck, Ujerumani ilipoteza silaha muhimu ambayo iliwasaidia katika vita vya baharini. Meli ya Bismarck ilikuwa na uwezo mkubwa sana wa kusafirisha silaha na kuzama kwake kuliifanya Ujerumani kupoteza kipengele kikubwa sana cha kijeshi. Hii ilimaanisha kuwa vikwazo vya kijeshi vya Ujerumani vilizidi kuongezeka hasa katika bahari ya Atlantic ambapo Uingereza ilipigania ushindi dhidi ya Nazi Ujerumani. Lakini kwa upande wa Uingereza, kuzama kwa meli ya Bismarck ilikuwa ni ushindi mkubwa sana kwao, na hii ilionyesha nguvu ya jeshi la majini la Uingereza na uwezo wa kujilinda dhidi ya ushindani mkubwa kutoka kwa Wajerumani. Ilikuwa pia ni shughuli ya kisiasa kwa Uingereza, kwani ilisaidia kuboresha hadhi yake katika vita na kuendelea kupambana na Nazi ya Ujerumani. Kuzama kwa meli ya Bismarck kulionyesha athari za vita vya baharini katika vita vya pili vya dunia, na kupotea kwa meli hii kulisababisha mabadiliko ya kimkakati katika vita na kudhoofisha juhudi za kijeshi za Ujerumani. Katika muktadha wa kihistoria, tukio hili limekuwa kiashiria cha ujasiri wa kijeshi na mbinu za kivita za kisasa zinazotumika katika vita vya majini na kuifanya meli ya Bismarck kuwa moja ya meli mashuhuri zaidi za kivita katika historia ya dunia. Na huu ndio mwisho wa makala hii. Jina langu naitwa Abdul Kingungo. Unaweza kunifollow Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Lakini pia usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili kupata makala zetu kwa urahisi zaidi. Asante kwa kunisikiliza.